Isinya, mambo ya Ngong, aliahidi maji na sewage, imewekwa? Lazima aende nyumbani kwa sababu ya uongo. Tukitoka hapo, kwa sababu ile shida tuko nayo kubwa na huyu William Ruto ni mambo ya uongo. Barabara ya kutoka Isinya pale KAG mpaka Konza alisema atajenga. Sasa ni mwaka 4, amejenga? Alidanganya watu ya Isinya, na kwa hivyo lazima umpeleke nyumbani. Barabara ya kutoka Imararo mpaka Isara alisema itawekwa recarpeting, na ndio tutapitia leo tukienda Loitoktok. Hiyo barabara haipitiki. Pahali ingechukua lisaa moja inachukua masaa 3. Alidanganya watu ya Kajiado. Yeye mwenyewe nikiweko alisema ya kwamba barabara kutoka Kitengela mpaka Namanga itakuwa dual carriage. Amefanya hivyo? Ni muongo si muongo? Mambo ya Amboseli alidanganya wa Masai hapa Kajiado ya kwamba atawapatia Amboseli. Alijua hataki, akaita mkutano kubwa, wa Masai wamejaa pale Amboseli, akasema amewapatia Amboseli na akaweka kwa Kenya gazeti. Hata huyu Seki alikuwa hapo anampigia makofi. Nikampigia Seki nikamwambia, wewe unajua hii mtu? Si uniulize mimi. Kutoka hapo akatafuta mtu akaenda kotini akapinga hiyo maneno. Hiyo maneno ya Amboseli hakuna pahali itaenda William Ruto akiwa kwa kiti. Ndiyo Amboseli irudi kwa Wamasai na Kajiado, lazima tumuondoe Kasongo next year. Serikali yangu ndio itakuja kupatia watu ya Kajiado Amboseli. Tukiwa pale vile Ngogoyo amesema, mimi nilikuja Economic Forum, watu ya Kajiado wakasaini na economic charter ya kwamba atafanya restocking ya ile mifugo ilikufa kwa kiangazi. Akaahidi ataweka bima ya wanyama. Sasa ni mwaka wa 4 anaenda nyumbani. Hiyo hajafanya kwa sababu ya kudanganya Wamasai na watu ya Kajiado ya kwamba atafanya restocking, ya kwamba atalete bima ya wanyama. Lazima tumpeleke nyumbani. Aliahidi ataweka mambo ya dams na water pans ya kusaidia mifugo na kusaidia wananchi kwa maji na mambo ya ukulima. Hakuna dam hata moja, hakuna water pan hata moja amefanya. Mambo ya milk coolers, mimi nilikuweko tulipokuja Thanksgiving. Akasema sasa mimi mlinipatia rais, within 6 months nitalete coolers 45 ya kusaidia kina mama ya wamaa waweke maziwa yao isiharibike. Tukiongea leo ni mwaka 4 tangu achukue ushukani. Iko hata kula moja imefika hapa Kajiado? Ni muongo si muongo? Kwa hivyo kama kuna watu wamedanganywa kabisa hapa Kajiado, ni watu ya Kajiado. Amedharau watu ya Kajiado. Tangu tupate uhuru, hakuna siku kaunti ya Kajiado imekosa waziri katika baraza la mawaziri. Hayati Mzee Jomo Kenyatta alimteua Stanley Oloitiptip kuwa waziri katika serikali yake. Akakuja akaendelea na Moi kidogo. Alipoaga dunia, Rais Moi marehemu akamchagua George Saitoti akakuwa waziri na akafanya kazi ambaye watu wanajivunia mpaka wa leo. Saitoti alifanya kazi hakufanya. Na baadaye akapea yeye kiti ya vice president. Ilikuwa ni heshima kubwa kwa Rais Moi kwa watu ya Kajiado. Mzee wetu Mwai Kibaki alipochukua ushukani akamchagua Parpai kuwa waziri wake kwa sababu ya heshima ya watu ya Kajiado. Mzee Kibaki alipoondoka, rais mstaafu my brother Uhuru Kenyatta akampatia Ole Lenku, baadaye akapatia General Nkaissery na mwishowe Keriako Tobiko. Katika historia ya Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto Ndio ameonesha madharau watu ya Kajiado kuwanyima waziri since independence. Ni aibu, si aibu? Sasa wale wanaiba two term hapa akina Katoo, mtaambia watu ya Kajiado nini? Ilikuwaje Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta waliheshimu watu ya Kajiado? Huyu William Ruto ndio ameonesha watu ya Kajiado madharau. Sasa mkija hapa kuambia watu ya Kajiado ati wachague William Ruto, mtawapea hao sababu gani? Madharau ameonesha, barabara hakuna, stima hakuna, sewage hakuna, hakuna chochote amefanyia watu ya Kajiado. Hata mimi nashangaa pale Ikulu pahali Metito Katoo ni controller. Kila siku watu wamepangwa pale kwenda kusikiza uongo na kupokea 10,000 kwa sababu ya kusikiza uongo. Watu ya Kirinyaga wameenda mara tatu, Meru wameenda mara nne, Kiambu wamekuwa hapo, watu ya Kakamega walikuwa pale. Wewe Katoo Ole Metito umeshindwa kupanga watu ya Kajiado waende pale wasikize uongo masaa 3, wapewe 10,000 waende nyumbani. Si iko namna hiyo? Hata nyinyi mkipewa 10,000 mtajikuna. Si muende tu msikize uongo, alafu mlipwe kusikiza uongo. Wewe unasema you are controller of Statehouse, your home county where you come from. For 4 years they have never been to Statehouse. Hata kama hakuna maendeleo, si waende wapokee pesa kama Wakenya wengine? Ni aibu, si aibu? Kasongo aende asiende? Katoo aende asiende? Mimi natangaza leo nikiwa hapa Kajiado. Mimi mnajua ni mtoto wenu. Jina yangu ni Ole Kasi. Si ndio? Ole Kasi kwa sababu Wakikuyu ulimi wao ni mzito, wanasema Rigathi. Lakini Wamasai kwa sababu ulimi yao ni nyepesi wanasema Ole Kasi. Ole Kasi yako nyumbani, yako nyumbani. Ole Kasi apewe asipewe? Aangaliwe asiangaliwe? Ainuliwe asiinuliwe? Mimi naomba watu ya Kajiado wanipatie nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, nirejeshe heshima ya watu ya Kajiado. Na mimi nataka niambie wale wajui, hii Kajiado ni DCP zone. Sisi tutachukua kiti ya gavana ambaye tumekubaliana, Senator huyu Lenku Ole Seki akuwe gavana wa Kajiado, kwa sababu mimi ninamtetea Seki na ninampigia debe kwa sababu hawezi uza watu ya Kajiado. Huyu Seki alipewa 30 million na Kasongo anifukuze ofisi, akamwambia hataki pesa. Kama anaweza kataa milioni 30 akipewa mali ya Kajiado, anaweza iba? Ndio mimi nampenda huyu Seki kwa sababu ako na msimamo kabisa, anasimama na watu wake na anapenda haki. Na mimi nimeongea na wafuasi wangu hapa Kajiado na ni wengi, na nimesema mtu yote anapenda Riggy G, anaamini uongozi wake, aamuke mapema asubuhi na mapema, ampigie kura Ole Seki akuwe gavana wa Kajiado. Nilisema siku alikuja kwangu huyu Katoo akajaribu kugeuza, nikasema lazima gavana akuwe wa DCP, ndio pia apange watu wangu, na watu wangu si watu ya Nyeri. Hiyo ni ujinga na ni utoto. Mimi niko na watu wangu hapa Kajiado, niko hapa na mama watano wamesimama women rep. Yule atakalia kiti ni moja, hao wanne si lazima Riggy G wapange. Na ndio namwambia Seki, ukiwa gavana wa Kajiado na utakuwa, hii timu yangu yote ya Wamaa na wengine ambayo wamesimama na DCP, wale hawatafaulu uwapange katika serikali ya county, ndio pia wasukume maendeleo. Na tutapanga watu kila county, na hakuna mtu atatoka Kiambu kuja Kajiado, kuna mtu ya Kajiado ataenda Nyeri. Kila mtu atapangwa na gavana kwao nyumbani.
Na wengine nitawapanga katika